Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Nikukumbushe kulike, kucomment, kusubscribe na kushare kwenye chaneli yetu ya Big Star TV. Nikukaribishe katika makala haya yaliyoandikwa na Josephat Semba na kusimuliwa nami Mzungu Mstaarabu. Dunia ina mambo ni msemo wa wahenga. Leo nitakupitisha katika baadhi ya matukio katika mwangaza wa Big Star TV. Mtambue binti kwa jina la Josephine Mietre Corbin, mrembo kutokea jimbo la Texas, Marekani. Alizaliwa Mei 12 mwaka 1868 akiwa na miguu minne. Yawezekana unajiuliza undani wa makala haya, ungana nami. Endelea kulike, kucomment, kusubscribe na kushare kwenye chaneli yetu ya Big Star TV. Josephine Mietre Corbin, pamoja na kuzaliwa katika hali isiyo ya kawaida, madaktari walimchunguza na kumwona akiwa na afya na nguvu za kutosha kama binadamu wengine, bali na kwamba alizaliwa akiwa na miguu minne. Pamoja na kuwa na miguu minne, alikuwa na sehemu mbili za via vya uzazi katikati kila pea ya miguu. Akiwa na umri wa miaka 13, baba yake alitumia fursa ya Josephine kuwa na tofauti hiyo kwa kuwatoza watu hela waliotaka kumtazama alivyo. Hivyo akawa anasafiri sehemu mbalimbali kufanya maonyesho ya viungo vyake. Aliweza kuingiza shilingi 46,000 kila wiki kabla hajaamua kuolewa na Dr. Clinton Bicknell, ambapo alipata ujauzito baadaye ulimletea matatizo makubwa kiasi cha madaktari kumshauri autoe ujauzito huo. Hata hivyo, katika maisha yake Josephine Mietre Corbin ukurasa wake ulifungwa mnamo mwaka 1928. Binti huyu ambaye alizaliwa akiwa na sehemu za siri mbili na miguu minne huko Temese mnamo mwaka 1868. Wataalamu wa afya wanadai kwamba Josephine ilikuwa azaliwe akiwa na pacha wake, lakini waliungana kutoka kiunoni kwenda chini. Ugonjwa huu ambao unaitwa Dipygus unatokana na hali isiyo ya kawaida ya mapacha kuungana. Alikuwa ameongezeka maradufu umbo lake kutoka kiunoni kwenda chini kwa sababu ya hali hiyo isiyo ya kawaida, lakini kuanzia kiunoni kwenda juu alikuwa wa kawaida kama anavyoonekana pichani. Mbali na tatizo hilo alilokuwa nalo, Josephine aliolewa na Clinton Bicknell akiwa na umri wa miaka 19 na walifanikiwa kupata watoto watano. Josephine alidhaniwa kuwa alipata watoto wawili kutoka seti moja ya ovari zake na wengine watatu kutoka kwenye seti nyingine ya ovari. Miguu ya pacha wake haikuwa imekuwa kabisa, lakini wa kuzaliwa Josephine aliishi maisha ya furaha hadi alipofariki mnamo Mei 28 mwaka 1928. Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Huu ni Mwangaza wa Big Star TV. Mimi ni Mzungu Mstaarabu. Nikukumbushe kulike, kucomment na kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Big Star TV.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.